Naam, kama bado hujasubscribe nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea wa lufyambo au msipo. Kama unavyoona katika hiyo video yako, hiyo picha ambayo unaiona ndio inaitwa lufyambo au msipo. Ni ule mmea ambao ukienda porini unakuta una kitunda kidogodogo, alafu kinakuwa kina rangi mbili, kina rangi nyeusi na kina rangi nyekundu, ambavyo Wamakonde wanakuwa wanavitumia tumia. Naam, tupate faida kadhaa za mmea huo kitiba. Naam, faida ya kwanza kabisa, labda kama unahitaji yani uwe mtamu kwa mpenzi wako, yani akuone mtamu kuliko wanawake wengine wote, au we mwanaume unataka uonekane mtamu kuliko wanaume wengine wote. Cha kufanya unatakiwa uchume hayo majani yake. Ukishachuma unachanganya na sukari au na asali. Baada ya hapo ukishachanganya unakuwa unapaka kama we mwanaume kwenye dhakari. Ukishapaka basi mambo yanakuwa mazuri zaidi, na mwanamke pia vile vile unapaka. Kwa hiyo unatumia hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa mazuri zaidi, unakuwa unaonekana mtamu maradufu dawa hiyo. Na ila dawa hii manake pale kabla ya kufanya ndio unatakiwa upake, baada ya hapo ndo nafanya ndio kama hivyo. Manake hiyo inatakiwa kila siku kila siku unataka kufanya ndio unakuwa unapaka. So labda saa nyingine umepaka siku moja, siku nyingine ukafanya hivi hivi, basi dawa hiyo ladha inakuwa kama za kipindi cha nyuma tu. Manake hii yani unatakiwa kila unavyofanya unatakiwa unapaka, kila unafanya unatakiwa unapaka, ndiko hivyo. Na pia faida ya pili ya mmea huo wa msipo au jina lingine wanauita nyamkandanga, fyambo, yote ni majina yake ya mmea huo. Pia ni mvuto wa mapenzi, na kwa wale wanaosumbuliwa kwa ishu za mapenzi, unaweza tukatumia majani yake hayo ukapulula ukaanika na ukayatumia unga wake, ukatwanga ukachunga unga wake, basi unga huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utautumia. Unga huo ndugu yangu utautumia kuchoma kwenye kitezo cha moto asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile dawa hiyo ina uwezo wa kusafisha mwili, nuksi, mikosi na nyota kung'aa. Kwa hiyo kabla ya kutumia dawa hiyo kama mvuto, pia unaweza kwanza ukaanza kuoga kwa ajili ya kusafisha nyota yako, nyota yako ifufuke, ing'ae, ionekane zaidi. Baada ya hapo ukitumia dawa hiyo utakuta 100 kwa 100 utakuta penya. Kuna wengine anaweza akatumia siku hiyo na siku hiyo hiyo mambo yakawa fresh. Kuna wengine siku 3, wengine siku 4, inategemea na manuizo yako vipi. Kwa hiyo tumia kwa hizo Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa fresh. Na hii unakuwa unachoma kwa manuizo husika. Mfano labda unataka mwanamke labda anaitwa Asha, kwamba nataka kimahusiano. Kwa hiyo utaanza kunuiza kama ifuatavyo. Anza kutaja jina lako, kwa mimi fulani bin fulani, ni ana madhumuni yangu kutumia dawa hii, we msipo ni mvuto wa mapenzi, nami na kutumia mea wewe kwa lengo la kumvuta, kumshawishi Aisha Rashid anipende, aniwaze, wala asile wala asinywe, asifanye chochote. Mimi niwe kama maji, kama hajaninywa basi atanioga popote alipo, ainue simu yake na kunitafuta, basi mambo yanakuwa mazuri. Dawa hizi zinakuwa zinafanya kazi 100 kwa 100% kwa mtu ambaye unazijulia. Pia vile vile unaweza ukamfanyia mtu ambaye yuko mbali, hata awe Kenya awe wapi, wewe Tanzania, unaweza ukamfanyia na akafanikiwa tu kama majina yake, atakutumia, unamuunganisha Unazima ugomvi. Kama kuna ndoa za makelele makelele, unatumia dawa hiyo hiyo, unazima ugomvi. Kurejesha mahusiano yaliyokufa, hiyo hiyo unatumia. Pia vile vile unaweza ukatumia hiyo kama upendo kazini. Kama kuna watu wanahitaji upendo kazini, kupendwa na bosi, hata vile vile kupandishwa cheo, maana katika kitengo kile ukichukua kizuri kizuri, unatumia hiyo hiyo, ila kama unapata na majina yake ya bosi ndio unakuwa unamaliza kila kitu na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Yani hata kama watu waende kwa kuchomekea kwa bosi, mfano ukafanya hivi ukafanya hivi, utakuta bosi anakataa, anakuambia hapana, hapana, hii babu sisi tunaijua, tupo naye muda mrefu, haiwezi fanya vitu kama hivyo. Kumbe amefanya kweli, lakini utakuta wanakulinda kwa ajili ya haya madawa. Pia vile katika watu wanatafuta kazi, unaweza kutumia kwa ajili ya kupata kazi. Kuna wengine wana certificate zao, utakuta anahangaika sana kutafuta kazi, basi tumia hiyo na kazi utapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni dawa ambayo inaingia katika asilimia au unaweza ukasema moja kwa moja katika utendaji wake wa kazi. Tumia ndugu yangu, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Pia kuthaminiwa, kusikilizwa, kukidhiwa haja. Pia vile vile mmea huu una uwezo huo, hata wale madalali unaweza kutumia huu kwa kuchanjia mwilini au kwa kuchoma kwa lengo kiwanja. Hata kama kina sambusa, unakuwa na nguvu na mshawishi bosi anayenunua hii kikubwa nini nini, utakuta hivyo ni madalali na nguvu, utakuta unaingia baadaye ushakinunua, halafu unakuja kusuka watu unaona kama ushapoteza, au watu wakutana kucheka vitu kama hivyo. Wapo watu ambao waloona ni vitu kama hivyo. Kiwanja au unauziwa kipo nyuma ya nyumba, wakati wa nyuma ya nyumba, yani ndio hivyo hivyo tu. Alafu utakuta njia kina viwanja ambavyo vya nani tu ya. Pia vile vile mmea huo unaweza ukautumia kama mvuto wa biashara, na kwa wale ambao wafanya biashara, biashara za kutembeza, biashara za duka, unaweza mmea huo ukaufikicha majani yake hayo. Ukishaufikicha basi utatumia kumichia, utamichamicha sehemu hiyo ya biashara, au unaweza ukapigia deki kama hujaanza biashara kufanya. Kama mfano unaweza kumichamicha tu sehemu ambayo uwanjani nini, na micha zingine unaoga, zingine unatumia kuchoma, mambo yanakuwa mazuri ya katika biashara. Na mtanisamehe kama kuna sehemu nimechanganya maneno, maana leo siko fresh sana, lakini kaona bora nilete tu darasa hili, kwa hiyo mtanisamehe sana. Na pia vile vile faida nyingine ni mvuto, au unaweza ukasema ni tiba ya heshima ya ndoa, nguvu za kiume kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo, basi unaweza ukatumia mmea huo moja kwa moja, mambo yakawa mazuri. Basi usidharau, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu,